Kwa takriban muongo mmoja sasa, mapambano dhidi ya uchinjaji haramu wa punda yamezidi kuimarishwa kote nchini, licha ya biashara hiyo kuendelea kufanywa kwa siri. Mashirika ya kutetea ustawi wa wanyama yanayoonya kuwa magenge yenye nguvu na ushawishi mkubwa ndiyo yanayoendesha biashara hiyo haramu.
Eric Gitari Gichobi na nabebea hapa kwa shimo ya KCB, na leo nimepatana na nyinyi, mmeniambia story ya donkey. Mimi sioni nyama, naona hiyo nyama ya donkey, nyama ya donkey iko tu sawa kwa sababu hiyo nyama iko na low fats, ina mambo ya cholesterol mob, iko na taste hata kushinda ya ng'ombe. As in hiyo nyama iko na a lot of proteins. Mi kwangu hiyo nyama iko the best, iko tu fine. Inafaa gava i-authorize nyama ikuwe inakuwa distributed kwa inaitwa aje, kwa butcheries.
Marufuku hiyo, mashirika hayo yanasema utekelezaji wa sheria bado ni dhaifu, hali inayoruhusu biashara hiyo kuendelea. Mashirika hayo yanayoonya kuwa mauaji hayo haramu yanapunguza kwa kasi idadi ya punda na kuhatarisha maisha ya wakazi wa vijijini wanaotegemea wanyama hao kama chanzo muhimu cha usafiri na kipato.
Kwa majina ni James. Anasema nyama ikuliwe ile inafaa. Mambo ya nyama ya punda tuachane nayo, yani si healthy kwa binadamu.
Yanaitaka serikali kuimarisha utekelezaji wa sheria, kuwajibisha wanaohusika na biashara hiyo pamoja na kuimarisha ushirikiano kati ya taasisi za serikali na jamii za wenyeji.
Jina naitwa Ann. Kwangu mimi sioni ikiwa legal juu punda inasaidia na kubeba mizigo in terms of transport, na tukikuwa tunakula punda itakuwa ina lower productivity juu the more nini punda inakusaidia na kutransport goods zako, the more kazi yako inakuwa productive. Ikichukuliwa hatua juu wanakosea mtu juu obvious nikiambiwa nimekula nyama ya punda saa hii naweza amka ICU.
UCHINJAJI HARAMU WA PUNDA lazima ukome kwa utekelezaji wa sheria. Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, Kiambu County, jina langu ni Wambui Munene.